Shukran jazila, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Tunafungua jamvi la Dira ya Wiki kwa taarifa za kusikitisha. Miili 10 imeopolewa kutoka kidimbwi cha Kware, eneo la Mukuru kwa Njenga hapa Nairobi. Miili hiyo ilikuwa imekatwa katwa vipande vipande na kutiwa ndani ya magunia kisha kutupwa katika kidimbwi hicho kinachoaminika kuwa kirefu kupita kiasi. La kustaajabisha hata hivyo ni kuwa miili iliyogunduliwa ilikuwa ya wanawake pekee, ikiwa katika hali ambayo haiwezi kutambuliwa. Inaaminika kuwa bado kuna miili zaidi kidimbwini. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa hii kwa kina.
Ikiwa kidimbwi hiki cha Mukuru kingekuwa na uwezo wa kusimulia simulizi hii, basi huenda Wakenya wangepata majibu ya moja kwa moja kuhusiana na unyama ulioshuhudiwa eneo hili. Video hii ya Mwanagenzi inaonyesha takriban miili 8 iliyoopolewa muda mfupi kabla ya saa 7 na ushei kutoka kidimbwini. Mwendo wa saa 9 miili zaidi ikaopolewa, wakazi hao wakiachwa midomo wazi kwa unyama walioushuhudia. Inaaminika kuwa baadhi ya miili ilikuwa imetupwa hapa kwa muda mrefu, miili mingine ikionekana kuwa ya hivi karibuni. Ukitazama kwa ukaribu kuna magunia zaidi, hii ikiibua hofu kuwa huenda miili zaidi ikagunduliwa.
Mwili moja ndio tumepata ikiwa full, ingine tumepata hizi zingine ni nusu nusu, na wote ni wanawake. Pati ya chini unapata kichwa na hii bodi ya juu ni nusu na miguu ya huku ni nusu.
Hakuna anayeonekana kuelewa jinsi hili lilivyofanyika, lakini kutokana na kuwa miili yote kufikia sasa imeonekana kuwa ya wanawake, utata umezuka.
Chenye inatokea sana hapa Kware, ikifika wakati kama saa 1 kupita hapa ni ngumu. Unaambiwanga kama unaongea kwa simu, madam maliza na utupe hiyo simu. Sasa tunaogopa kupita hapa ikifika saa 1, kuanzia saa 1 na kuelekea mpaka saa 3. Hii barabara ni mbaya sana. Tunasikia vibaya kama wanawake, tumepatikana wengi hapo. Hakuna mwanaume hata mmoja, ni wanawake tupu tumepatikana hapo.
Msichana mmoja aliyekuwa akimtafuta dadake ndiye anayesemekana kuwaelekeza wakazi eneo hili, akidai kupata ndoto kuwa dadake alikuwa hapo. Na kwa kweli hili likawa bayana. Iliwabidi wananchi kuchukua hatua ya kuopoa miili hii licha ya kukosa vifaa maalum vya shughuli hii.
Hii shimo imekuwa na history ya kutoka kitambo, watu wanarushwa hapa ndani. So I guess hata wewe unaweza tumia this place kwa sababu ni kitu imekuwa ina happen. Alafu hapa hivi by the time msee akuje kurealize kuna mtu hapo ndani, unacheki itakuwa ni kitambo ama itaenda masiku itakuwa imeendaenda.
Wakati mmoja maafisa wa usalama wakavamiwa na wakazi hao wenye ghadhabu waliokuwa wakidai majibu ya jinsi hili lilivyotokea, hususan ukizingatia kuwa kituo cha polisi cha Kware kipo mkabala na eneo hili.
What are the police doing? How is it that a quarry or a pit next to your station is being used to dump bodies? So these are questions that we have to confirm.
Takwimu za shirika la Missing Voices zinaonyesha kuwa takriban watu 350 wamepotea kwa njia tatanishi kutoka mwaka 2019 hadi kufikia sasa, wakati ambapo visa vya watu kupotea vimekuwa vikiripotiwa mintaarafu ya maandamano ya Gen Z. Kuna hofu kuwa tukio la leo huenda likaibua mjadala mkali kuhusiana na watu kupotea. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Kwa kweli ni habari ya kutamausha na kuhuzunisha. Tusonge mbele. Na Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome